Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu ili niwapakulie yale ambayo nimeweza kuwapikia. Kabla hatujaweza kuanza kanda hii, wacha tu niweze kuwauliza swali moja. Je, tukiweka mada yani topic hapa hivi alafu nikuje live, mta contribute? Niwapee namba mpige simu, mnaweza mka contribute tupate maoni yenu. Unajua sometimes ni vizuri ukuje live, uweke topic alafu upee ruhusa watazamaji wako nafasi, wapee nambari. Unaweza ukapiga through WhatsApp, unaweza ukapiga through normal call, alafu tunakuunganisha tu kuja hapa hivi tusikilize jinsi ambavyo mnatoa maoni. Je, mnaweza mkakuja ama nitaweza kukuja live ukute ninajiongelesha? Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way, na hilo lilikuwa ni swali ambalo maybe ninaomba niweze kupata majibu. Tukiachana na hayo ya live, kuna kitu ambacho nimeweza kuona vituo vya hapa nchini karibu vyote kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, kama vile Twitter wameweza kuangazia. Na by the way, serikali imepanic. Citizen TV waliweza kuchapisha kupitia kwa website yao. KTN, K24, tuko na TV47. Yani in short, these big medias waliweza kuangazia na serikali imepanic. Serikali ina panic baada ya vijana ambao walikuwa wamewakodi, kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba hired, baada ya vijana ambao walikuwa wamepea pesa mnamo siku ya Ijumanne ya maandamano kuweza kuharibu biashara za Wakenya jijini Nairobi, kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwa viongozi ambao waliweza kuwanunua waende waharibu maandamano ya vijana wa Gen Z. Na baada ya kuweza kuharibu sasa yale maandamano ya vijana wa Gen Z, wakaharibu mali, wakaiba vitu vya Wakenya ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Viongozi hao hawajaweza kuwapea pesa. Now, these guys are demanding their money. Kama hawataweza kupewa, wameweza kusema kwamba they are coming for them.
Asubuhi tuende hapo City Hall hapo, eh?
Bana jo. Manguare
Kisha na maana tulikuwa watu 50 mpaka di mavijana mpaka di na mavijana wenzangu
wakatupatia marungu bana.
wakatupatia hizi marungu, eh? Saa hii sasa mnatupatia kazi, tunashinda mpaka hadi wenzetu wengine wanapigwa hadi na matia hadi mpaka wanabaki, eh?
Bana.
Kisha na maana sasa hii tunapiga masimu, hizo masimu zetu hazishiki, eh?
Hazishikwi, tunashangaa kwani rada ni gani?
Hizo ni mambo gani?
Mpaka matenje saizi hawatushiki matenje.
Saa hii sasa tunaenda hadi mpaka huko mpaka huko Riverside.
Na eti tushawaokolea jo, tumeshawalindia mamali zao, itakuwa ni aje?
Tukifika huko hizo marungu mpaka zinazima na hizi marungu mlikuwa mnatupatia tulinde nazo town, watu wasiingie town, eh?
Haifai hivyo, haifai hivyo.
Na hadi mpaka mlitupiga simu hapa tufike hapo City Hall. Hiyo ni mambo gani hiyo mnatuletea nyinyi? Hii pesa yetu mtatupatia.
Wanatupatia pesa yetu, watumalizie tu.
Ile yenye mlitupatia asubuhi hiyo ilikuwa ni down payment. Hiyo ingine tunataka. Pesa yetu nayo tunataka, mtatulipa. Venye mlitupiga simu hapo City Hall asubuhi, tukakuja mbio mbio.
Lazima tumalizie, lazima mtatumalizia jamaa.
Hivyo venye bado mtatumalizia. Hataki ujinga.
Kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, umeweza kurudia hii kanda. Of course nimeweza kuirudia, but this clip ya video tuliweza kufix kwa video nyingine ambayo ilikuwa na title tofauti. I was just proving something, but now we want to discuss about it. Jinsi ambavyo umeweza kuona, hao ni vijana ambao wanadai kwamba walipewa kibarua na baadhi ya wanasiasa ndani ya serikali. City Hall si ni ya Sakaja. Yaweze ikawa kwamba Sakaja na William Ruto waliweza kucoordinate to neutralize maandamano ya vijana wa Gen Z. Na vijana hawa sasa hivi wanalia kwamba hawajaweza kupewa hela zao. Na kama umeweza kuwasikiliza vizuri, wanasema kwamba waliraushwa, yaani walipigiwa simu asubuhi. Oya, Amka amka bana, manze mkuje kibarua. Kulingana na jinsi ambavyo kazi imekosa katika taifa la Kenya, vijana wakajituma. Maybe walikuwa wameahidiwa watapewa 5000 per day. Wakapewa down payment, jinsi ambavyo umesikia huyu kijana mwenye amebeba rungu anaeleza. Kama walipewa down payment maybe ya 1K. Wakatwanga kazi wera ambayo walikuwa wamepewa, wakingojea kwamba at the end of the day the remaining amount watapewa. Cha kusikitisha ni kwamba hadi sasa hivi hawajaweza kupewa hela zao. I think nilikuwa nimewaeleza kwamba kwa hii kanda maandamano ya vijana wa Gen Z yale ya kwanza na ya pili na ya tatu yalikuwa ni ya amani. Mara ya kwanza hatukukuwa na vurugu yoyote. Mara ya pili maandamano yetu yalikuwa ya amani, ijapokuwa tu ni maafisa wa polisi waliweza kuwafiatua wenzetu akina Rexy risasi. Sasa serikali ilipoweza kuona imezidiwa, wakawaleta hawa vijana hao ambao wamebeba rungu wakiwa wanatoa sasa vitisho. These are deadly threats. Wanapeana vitisho vya kuangamiza yule ambaye aliweza kuwapea kibarua. Cha kushangaza, hao vijana wanaonekana kwamba ni watu ambao wanatumia mihadarati. Unajua mtu ambaye anatumia mihadarati anaweza akaonekana hata sauti peke yake. Mimi Mr. Eagle nianze kutumia mihadarati, hautasikia nikiongea sauti yangu safi. Utasikia nimeanza kubadilisha, nianze kusema oya, ni aje, ile ganji yangu iko wapi? Vitu kama hizo. It is so sad kwa taifa ambalo linaongozwa na rais ambaye anasema kwamba anamcha Mungu kuendelea kuchochea utumizi wa madawa ya kulevya. Mbona nasema eti kwamba anachochea madawa ya kulevya? Hawa vijana wanaonekana kwamba ni walevi, ni ndugu zetu. Badala ya serikali kuweza kuwachukua wawapeleke rehabilitation, wawaambie kwamba taifa linawategemea, wacha mihadarati, njoo maybe tuwapee kazi, wao wanawapea pesa, enda mnunue mihadarati. Ni kitendo cha kuweza kusikitisha sana. I'm just asking ladies and gentlemen. Sasa baada ya serikali kuweza kuwapea hao vijana wawili kazi, na sio hawa peke yake, ulisikia wakisema kwamba walikuwa wengi. Baada ya kuweza kuwapea kazi, wameharibu mali ya wananchi, wameiba pesa za vijana wenzao, maybe wameiba pesa yani simu, wameweza kuneutralize maandamano ya vijana wa Gen Z jinsi ambavyo serikali ilikuwa inataka. But je, sasa hichi kitendo cha serikali kuweza kufanya kitendo kama hichi cha uhalifu kitachangia kweli kuweza kumaliza corruption katika taifa la Kenya? Tutamaliza kweli corruption katika taifa la Kenya? Kwa sababu when you look at this, hawa vijana wanasema eti kwamba waliweza kuitiwa kazi wakapewa pesa. Si hiyo ni corruption? Kuita mtu mpe pesa aende kufanya kazi ambayo si halali, si hiyo ni corruption? Umemnunua mtu kwenda kuharibu. Tutamaliza ufisadi? Na hao vijana wa Gen Z walikuwa wanapigania kwamba angalau taifa letu ufisadi umeweza kukita mizizi, ufisadi uweze kuisha. Tutamaliza kweli corruption ikiwa serikali ndiyo inaendeleza corruption kwa kuweza kuwapea vijana token waende waharibu mali, waende wasambaratishe maandamano ya amani? Kitendo hichi cha serikali kuweza kuwapea hawa vijana pesa kuenda kuharibu mali kitaweza kweli kumaliza the misuse of taxpayers money? Kitendo hichi kitaweza kweli kumaliza utumizi mbaya wa hela ambazo maybe zilikuwa zimetengwa kando kuenda kuunda barabara, kulipa karo kwa wanafunzi?
I'm 100% sure kwamba hizi pesa ambazo waliweza kupewa zilikuwa zimeweza kutengwa kando, maybe ziweze kufanya kazi fulani. Hizo pesa zimeweza kutolewa, zimeenda kulipa goons. So unaona sasa kazi itakwamia njiani? Ha? Kazi itakwamia njiani. Hichi kitendo cha serikali kuweza kuwapea vijana pesa kwenda kuharibu mali, do you think kitamaliza Wakenya kutoongezewa ushuru mwingi? Will it end over taxation? Hichi kitendo cha vijana kuweza kupewa hela, kupewa kibarua cha siku moja waende waharibu mali, kitasuluhisha tatizo la ukosekanaji wa ajira katika taifa letu? Hichi kitendo ni cha upuzi. I'm just talking the truth. Mimi sifichi. Hichi kitendo ni cha upuzi kuelekea kwa serikali, na serikali mlifanya kitendo cha upuzi kuweza kuwapea vijana pesa waende waharibu mali, waharibu maandamano ya amani. At least ingekuwa ni mtu ambaye anajali serikali, anajali wananchi wake wa taifa la Kenya, okay, angechukulia yale maandamano ya vijana wa Gen Z positively. Okay, kama wanataka corruption iweze kuisha, President Ruto angeanza kusolve tatizo la corruption. Kama vijana wanataka overtaxation iweze kuisha, angeanza tu kwa kuweza kuondolea some of the taxes. Kama vijana wanataka end of misuse of taxpayers money, waache kutumia pesa za Wakenya vibaya. Kama vijana wanatafuta ajira, awapee ajira kuliko kuendeleza corruption, kuliko kuendeleza misuse of taxpayers money, kuliko kuendeleza kucreate unemployment. What is your take, ladies and gentlemen? Je, tuko na taifa hapa kipindi ambapo viongozi wao ndio wananunua goons, alafu baada ya maandamano kuisha unasikia serikali ikisema kwamba maandamano hayakukuwa ya amani, yalikuwa ni ya kuharibu mali. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, tuweze kuona wewe unapongeza hichi kitendo ama unakashifu. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Kama umeweza kututizama mpaka hapa, ninaomba uweze kuniambia eneo lako ambapo ulipo. Ninataka kuweza kutake roll call. Kama uko nchini Kenya, tuambie kaunti yako, tuambie village ama town. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tunaomba uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. God bless you. Let's meet tomorrow.